Karibu tena katika zile taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo tunaendelea kukujuza na kukuhabarisha. Imefika mahala ambapo ni sehemu ya kukueleza yale yote ya kimichezo yaliyojiri na yale ambayo yanatarajia kujiri. Kubwa zaidi ni kuhusiana, imefahamika kuwa Simba imeanza kumnyemelea beki katili wa kushoto anayekipiga ASEC Mimosas Wonlo Coulibaly, raia wa Ivory Coast. Nyota huyo ambaye alicheza kwenye mchezo wa kwanza uliopigwa jijini Dar es Salaam ukiwa kwa wa kombe la shirikisho dhidi ya Simba na kuchapwa mabao 3-1, inadaiwa amewavutia mabosi wa Msimbazi, hivyo wanataka kufanya jambo juu ya mchezaji huyo. Beki huyo mwenye umri wa miaka 30 aliwahi kuchezea TP Mazembe ya DR Congo, pia amewahi kukipiga timu ya taifa ya Ivory Coast, ambapo hadi sasa takwimu zinaonyesha ameshacheza mechi 18. Simba imekuwa ikitafuta mbadala ambaye atampa changamoto beki wa kushoto Mohamed Hussein Tshabalala, ambapo mabeki kadhaa wamekuwa wakisajiliwa na kushindwa na Simba. Sasa Simba wameamua kuvuta boda kumfuata Coulibaly ambaye kwa mujibu wa mtandao wa Transfermarkt thamani yake ni euro 150,000 ambao ni sawasawa na shilingi milioni 382.4 fedha za Kitanzania. Coulibaly ambaye pia anamudu kucheza beki wa kulia na kiungo mkabaji, mwenyewe akizungumza kutoka Ivory Coast ameweza kusema kwamba amekuwa akisikia kwa watu wake wa karibu kuwa Simba wanamfuatilia wakitaka kumsajili. Ameweza kusema hivi: ni kweli Simba wanataka kunisajili katika lakini mpaka sasa hawajanitafuta wenyewe rasmi kusema kuwa wanataka kunisajili, ila ni maneno tu ambayo nimesikia kwa watu wangu wa karibu. Pamoja na hilo, haijalishi kama watakuwa tayari na ofa yao itakuwa vizuri, nitajiunga nao, hakuna shaka, alisema beki huyo mwenye urefu wa futi 5 na inchi 10 ambazo zinamfanya endelee kung'ara zaidi. Simba imeendelea kutafuta miongoni mwa wachezaji ambao wale wanne ambao niliweza kukujuza, miongoni mwa wengine ni huyu ambaye kutoka ASEC Mimosas ambaye pia Try Again ameonekana kuwa miongoni mwa watu ambao amekuwa akiwahitaji, lakini pia wakiendelea kumsikiliza kocha mkuu Pablo Franco Martin ni kipi anakihitaji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kufikia yale ambayo wanataka kuyafikia katika msimu ujao ambao utakwisha kuanza mara baada huu ambao utakuja kutamatika, ambapo mpaka sasa Young Africa wapo kileleni na pointi zao, huku Simba Sport Club wakiwa wanadaiwa pointi 11 ili kuweza kutetea taji lao mara ya 5 mfululizo. Endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.